Wakati hali ya usalama ikiendelea kuwa ya wasiwasi huko Mashariki ya Kati, waziri wa ulinzi wa Israel amesema jeshi la nchi hiyo litaua mrithi yoyote wa Ali Khamenei. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, ametoa onyo kali akitangaza kuwa jeshi la nchi hiyo litachukua hatua za kumuua kiongozi yoyote wa Iran atakayeteuliwa kuwa mrithi wa Ayatollah Ali Khamenei. Katika taarifa yake, Katz amesisitiza kuwa kiongozi yoyote atakayechaguliwa na kile alichokiita utawala wa kigaidi wa Iran kwa lengo la kuendeleza mapigano ya kuiangamiza Israel, kuitishia Marekani na ulimwengu huru au kuwakandamiza raia wa Iran atakuwa shabaha ya moja kwa moja ya kuangamizwa. Katz ameendelea kwa kuweka wazi kuwa haitajalisha jina la kiongozi huyo wala mahali atakapojificha, kwani Israel imejipanga kumfikia. Aidha, amebainisha kuwa Israel itaendelea kushirikiana bega kwa bega na Marekani katika kuharibu uwezo wa kijeshi wa Iran. Waziri huyo alihitimisha kwa kusema kuwa lengo la hatua hizo ni kutengeneza mazingira yatakayowezesha wananchi wa Iran kupindua utawala uliopo madarakani. Kwa yale yanayoendelea kujiri huko Mashariki ya Kati, basi subscribe Dems Media ili upate taarifa zaidi.